Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Mabingwa wa mkoa wa Simiyu, klabu ya mpira wa miguu wanawake Raha Queen FC ya Bariadi huenda ikashindwa kushiriki ligi kuu mabingwa wa mkoa wa Mwanza inayotarajiwa kufanyika mwezi Julai mwaka huu na kuzishirikisha timu kutoka Tanzania bara. Mwenyekiti wa klabu ya Raha Queen FC Rajabu Komba ameipaza sauti kwa wakazi wa mkoa wa Simiyu ili kunusuru timu hiyo na ukata hatimaye iweze kushiriki ligi ya mabingwa.
Tunaomba wadau waweze kutusapoti sababu tuna changamoto mbalimbali ikiwemo mahitaji ya jezi, angalau tunahitaji jezi seti 2, mipira, lakini pia madawa ya huduma ya kwanza na mtoa huduma hiyo, lakini pia tunahitaji viatu vile ambavyo maalum kwa ajili ya kuchezea mpira. Ni ghali, ukiangalia wachezaji wetu wengi ni wanafunzi, kwa hiyo uwezo wa kupata hivyo viatu inakuwa ni mgumu. Kwa hiyo wadau pia kutusapoti itakuwa kitu kizuri. Pia mahitaji mengine ikiwemo pia ni usafiri wa kututoa hapa Bariadi kufika Mwanza na kurudi, kama 400,000 hivi gharama ambayo tumeikadiria kwa kusafiri na wachezaji 20 pamoja na viongozi. Kwa hiyo tunaomba tu wadau mbalimbali ikiwemo viongozi wa kisiasa, najua ni wadau wakubwa wa michezo na maendeleo ya mkoa wetu, waweze kutusapoti ili mwisho wa siku malengo yetu kwamba tuhakikishe mkoa wa Simiyu baada ya miaka 2 mbele kwa mbegu hii ambayo tunapanda tuweze kupata timu itakayoshiriki ligi kuu Tanzania kwa upande wa mpira wa wanawake. Tukifanikiwa hilo, Simba Queens, Fountain Gate, timu kubwa hizi Yanga Princess watakuja Simiyu na watatia chachu ya maendeleo ya mpira na maendeleo ya mkoa wetu kwa ujumla.
Na tunatumai ndani ya kipindi hiki miaka miwili mitatu, basi Mwenyezi Mungu anaweza akatusaidia kufika ligi kuu. Kwa hiyo tunachoomba tu wadau wa mkoa wa Simiyu watupe sapoti kwa kila hali.
Wachezaji nao wana changamoto kadha wa kadha, huku kocha wa Raha Queen FC akiahidi timu hiyo kufanya vizuri.
Ambao baadhi ya yani mpira ambao kidogo unaonekana huko nyuma, lakini tunajitahidi kwa namna moja au nyingine kuonyesha kwamba pia wanawake tunaweza. Na katika changamoto tunazozizungumzia hapa, tunakutana na changamoto mbalimbali kama ukosefu wa jezi, mipira na hata vifaa vya mazoezi kama koni na vinginevyo.
Hatuna jezi, hatuna viatu. Pia kingine hatuna koni zile za kufanyia mazoezi.
Natumaini kabisa tutafanya vizuri, maana tunajiandaa vizuri. Viongozi wamefanya usajili mzuri na usajili mwingine bado unaendelea. Nafikiri kila kitu kitakuwa vizuri.
Wachezaji wanane wa timu hiyo wako katika kikosi kinachounda timu ya mkoa wa Simiyu mashindano ya UMISETA.
PBTV ni yetu sote.